Msimu wa Malkia wa Nguvu tena kwenye kilele kabisa hapa hapa Dar es Salaam, na aliyetoka kuperform ni mama yangu kipenzi. Sijui nisemaje heshima ambayo niko nayo hapo kuongea na wewe. Kwanza, shalom.
Shalom.
Jina la Christina Shusho limekuwa kwenye masikio yangu tangu udogo wangu. Mamangu mimi ni mpendwa. Kwa hiyo umekuwa ukisikika kwenye masikio yangu maisha yangu yote. Ni bahati sana kuongea na wewe leo. Unajisikiaje kwa hapo?
Mungu ni mwema, nasikia vizuri.
Hongera sana.
Asante.
Hongera kwa huduma zote mbili za muziki na za kanisani pia.
Amina, amina.
Leo usiku wa Malkia wa Nguvu unasema nini? Tena kwako ambaye umekuwa kwenye tasnia ya muziki wa Injili kwa miaka mingi sana.
Ni jambo zuri, ni jambo la kujivunia kuona wanawake wenye uthubutu. Unapokuja kwenye tukio kama hili unakuwa empowered kuona maybe kile kidogo unachokifanya ukidhani maybe you are the only one, lakini kumbe kuna wanawake ambao wameenda zaidi. So kwangu mimi nimekuwa very much empowered na inspired na wamama ambao nimeona wameenda zaidi, na hilo nimeondoka nalo.
Hongera sana. Na wewe kwetu pia ni Malkia wa Nguvu.
Najua.
Kwa miaka mingi umekuwa ukihudumia huduma hii. Natamani kufahamu kwa miaka hii yote huduma ilikuwa vipi? Ulikuwa una uwezo wa kutumia sauti yako kuimba aina nyingine ya muziki, lakini ukachagua hapa na ukabaki hapa kwa miaka yote. Natamani ilikuwa vipi na ilikuwa ngumu kiasi gani?
Ina ugumu kama haujawa na maamuzi yaliyothabiti, lakini ukiamua na ukubaliane tu kwenda hatua kwa hatua. Mafanikio hayaji kwa haraka. Mafanikio yanataka muda, mafanikio yanataka consistency. So ukijikaza na ukaamini Mungu then unafika.
Nitakuwa sahihi nikisema wewe ni miongoni mwa waimbaji wa muziki wa Injili ambao wanapendwa pia na vijana wa kwenye Bongo Flava. Bahati mbaya sijaona kama wamebahatika kupata sauti yako huko. Ni nyimbo wanazoleta haziendani na wewe ama hawajawahi kukuomba?
Sijui, labda kama ungeuliza hao then hiyo ingekuwa nzuri. Yeah.
Lakini I'm sure wapo vijana ambao wamewahi.
Yeah, I know, yeah.
Nini kinaweza kawa kilikuwa sababu ya wao kutokupata nafasi hiyo?
No, kuna wale ambao tunafanya nao kazi, kuna wale ambao tunajaribu. Unajua sasa kuna kizazi hiki kina haraka. Hata ukijaribu kukaa nao wao wanataka yani dakika sifuri washafanikiwa. Yani lakini sasa mafanikio hayako hivyo. Sasa kiasi uvumilivu unakuwa mdogo, lakini wale wanao push and push and push wanaenda. Yeah.
Umekuwa miongoni mwa mifano bora kwa watoto wa kike. Natamani uniambie, ukipata nafasi ya kumwambia binti anayevunja ungo leo, kumwambia chochote kitakachoweza pengine badili maisha yake, badili msimamo wa maisha yake na nini, nini hasa ungeweza kutamani kumwambia?
Cha kwanza, binti anayevunja ungo leo asikilize wazazi, mausia ya mzazi, kwa sababu hakuna mzazi yoyote anayemtakia mwanaye mabaya. Kila mzazi anatamani aone makubwa, anatamani aone future ambayo iko bright kwa mtoto wake. Hilo la kwanza, kwa kusikiliza wazazi. Lakini la pili, be grounded katika Mungu. Yani uzame katika Mungu kwa imani yoyote. Kama ni Mkristo, shikilia Mungu vizuri. Kama ni Muislamu, shikilia Mungu vizuri. The rest is history. Utafanikiwa tu.
Ulianza kama mwimbaji, sasa unaongea madhabahuni. Hongera pia kwa huduma nyingine ambayo bado inaturudisha kwa Mungu. Upande huu ulikuwa vipi na pengine kuna changamoto zozote ambazo unakutana nazo sana?
Funny enough, hakuna kitu unachoweza kuanzia hapa. Ina maana kwa sababu kama nimekuwa mwimbaji kwa miaka mingi, haina maana nikienda kanisani kwamba nitakuwa pale nilipoanzia. Lazima uanze chini, na hichi ni kitu ambacho watu wengi tunasahau. Leo ukianza kitu unafikiria kwa sababu ya jina lako sio utaanzia pale on top. No, kitu chochote unachoanza kinaanza chini. So uwe tu tayari utaenda chini and then ukipatie muda kikue. Sasa kwa sababu mimi nimekuwa na experience ile kwamba unachokijenga unaenda nacho mpaka kikue. So hata kanisa pia nalo tunaona Mungu likikua linakuwa na tunasikia vizuri. Yeah.
Tulikuwa tuna tamasha letu Mlimani City pale na ulikuwepo kuhudumu na tulifurahishwa sana huduma yako. Kwenye huduma ile uliongelea juu ya wasanii wa Injili kupigwa na watu kuonekana wanafurahishwa na hilo. Pengine linakwaza kwa kiasi gani? Kwa sababu labda pale ilikuwa ni muda mchache. Inakwaza kwa kiasi gani mnapokutana na kupigwa? Kwingine kunakuwa si kwa kweli.
Na nadhani hii ndio zinakuwa nyingi sana.
Ni nature tu na mazingira yetu kwa sasa, kizazi hiki kina utofauti, lakini nadhani polepole, yani watu wakipatikana watu wawili watatu wanaweza kuzungumzia hivyo na tusapotiane, shida yako iwe yangu, kwa sababu ukipata shida leo iwe kwamba na mimi huenda ni kesho. So nikisimama na wewe na wewe utasimama na mimi. Iwe nature, iwe tamaduni yetu ambayo tuifanye, itatusaidia kufika mbali.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako, nilikuahidi yatakuwa hayo machache. Hongera pia kwa kuwa mama mwema. Familia yako imekuwa nzuri. Hongera kwa kila ambacho unafanya. Mimi kiukweli nimefurahi sana kuongea na wewe leo. Kwa hiyo naweza nikakusifia mpaka interview yenyewe ikaisha. Chochote unatamani kushare na sisi kwa mwaka 2025, nafahamu tayari una madhabahu unayohudumia. Sisi bado tunatamani kusikia sauti yako kwenye muziki wa Injili ikitubariki. Mipangilio ya 2025 imekaa vipi?
2025 kwanza kwa tarehe 20 tutakuwa na mtoko wa Pasaka ambao tunatarajia uwe hapa tarehe 20 hapa hapa.
Hapa hapa Superdome.
Na nawakaribisha watu wote. Hilo ni moja ya matukio muhimu sana ya kumshukuru Mungu kwamba tumemaliza Kwaresma. Ya sasa maisha yaendelee. So hilo ni moja, lakini pia tunawakaribisha watu wote. Mama mkwe, as you see, yani haya mambo yetu hatufanyi tu kazi ya Mungu, lakini but also small small. Lakini pia unajua kuna kitu kinaitwa duka la nyumba. So nakaribisha watu watembelee ofisi yetu iko Posta, Samora Avenue, Holland House. So tunakuwa pale, tutembelee ili tuongee maneno mengine. Yeah.
Umependeza pia by the way. Hii ni kauli ilibidi ni kwa hiyo ya